Miaka ile iko mzuri, 365 jours yote iko bonne. Tunamchapia Yesu Kristo mkono kwa ajili ya kazi yote amefanya katikati yetu, na tunasimama juu, tunasoma neno la Mungu. Tunaharakisha kusimama, hatuna muda mingi. Anaye kitabu ya Kiswahili mwenye anasomaka bien, Papa Joel, utasoma polepole polepole katika kitabu ya Yeremia 51 kutoka 7 mpaka 9. Utaenda naye polepole hivi tufahamu na tusikie mzuri. Merci.
Tunasoma kitabu cha Yeremia 52.
51 kutoka 7 mpaka 9.
Na soma kitabu cha Yeremia sura 51 shairi lake la 7 hadi 9 kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu katika mkono wa Bwana, kilichofanyiza dunia yote walevi. Mataifa wamekunywa mvinyo yake. Kwa sababu hii mataifa wamekuwa wazima. Munane, Babeli umeanguka na kuangamia ghafla. Pigeni yowe kwa ajili yake, toeni mafuta ya Shababeli, lakini hakuponyeshwa. Mumuache, nasi tuende zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake inafika hata mbinguni na imepandishwa hata mawingu. Amina.
Amen. En français, nous allons dans le livre de Jérémie, chapitre 51, du 7e verset jusqu'à 9, nous dit au nom de Jésus. Babylone était dans la main de l'Éternel une coupe d'or qui enivrait toute la terre, les nations ont bu de son vin. C'est pourquoi les nations étaient comme à délire. Soudain, Babylone tombe, elle est brisée. Gémissez sur elle, passez du baume pour sa plaie, peut-être guérira-t-elle. 9. Nous avons voulu guérir Babylone, mais elle n'a pas été guérie. Je reviens encore. Prophète Jérémie dit, nous avons voulu guérir Babylone, elle n'a pas été guérie. Abandonnons-la et allons chacun dans son pays, car son châtiment était jusqu'au ciel et s'élève jusqu'au nuées. Tunakaa chini. Mbele ya kuomba tutaimba kidogo. Katika vita Yesu mwamba wangu, katika njaa yeye mkate wa uzima. Katika vita Yesu mwamba wangu, katika njaa yeye mkate wa uzima. Katika vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Aliingia rohoni mwangu akaniambia, akasema, ewe mwana wangu usilie. Aliingia, aliingia.
Mimi ni poussière na sisi wanadamu tuko poussière mbele yako Mungu. Ulipokamata udongo ukapuliza pumuzi na tukakuwa watu. Niseme nini? Bila wewe siko. Ni wewe uliyeleta akili kwa Adamu. Ni wewe uliyesema jazeni dunia, tiisha dunia na tawala. Sasa unapokamata neno lako, sisi wanadamu tutatumika na nini? Hata ninavaa mavazi mazuri, yote inatoka kwako, nguvu yangu inatoka kwako, manyumba yangu inatoka kwako, yote ninayo ni wewe uliyeniletea. Hata kama watu wanatengeneza gari kwa kutembea, umekataa kutembea na miguu, akili imetoka kwako. Wamefanya mtumbu kutembea juu ya bahari, ni wewe ulileta akili. Wamefanya ndege avion kukimbia angani, ni wewe. Hata kama leo watu wanasema hakuna Mungu, Biblia inasema wapumbavu wamesema moyoni mwao hakuna Mungu. Wewe uko na ninaamini wewe uko. Asante kusemezana nasi katika siku za leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Haleluya. Tunasema kwanza bonne année, bonne année 2025 à tout le monde. Mungu wa mbinguni awabariki moja kwa moja. Haleluya. Mbele ya kuendelea tena sana, ninataka kusouhaiter bonne année na Papa Apotre Elisha. Mungu wa mbinguni ambariki na jamaa yake, maana toka disciple JCCS NGC anaendelea kutusaidia sisi wa vijana kila mara. Ninakumbuka zamani aliposema inaomba kila kijana akuwe na Biblia. Kama unakosa Biblia, hata uzishe veste yako, uzishe telefoni yako, ama ulime shamba, uteke mai, hata uzishe matete, upate lazima Biblia, maana iko neno la Mungu na iko chakula ya kiroho. Alors siku moja nikapata Biblia ya kwanza nikauza. Siku ile dimanche nikatembea na ile Biblia, tukakutana naye ghafla ligne ya Régie des Eaux, kama ya tunaweza kusema nini, Tangi. Toka mbali akafurahi sana kuniona na Biblia, juu jamais ba jeune balikuwa wanabeba Biblia l'époque. Alors toka siku ile akaniencourager, na leo nina découvrir que Biblia njo iko neno la kwanza katika maisha ya Mkristo. Amen. Tunasouhaiter na wajene yote wakuwe na Biblia, itasaidia sana. Amen. Vile ninabariki Mungu na ninasema bonne année kwa ajili ya Papa Pasteur Baraka, wakati alikuwa anatufundisha kuba ya disciple, akasema Jeff, umetoka toka leo kutoka jamaa ya Njou, hauwezi kukula tena chef ya kule, tosha akili yako toka kule. Sasa unakuwa chef ya kiroho. Amen. Walozi, wachawi, wafumu batakuwa banakuletea respect. Nikachekaka na nikafurahi, na leo ninasimama kama chef spirituel ya Njou yote. Siko naogopa shetani, siko naogopa walozi, wachawi, wafumu. Maana depuis nilipoingia katika Kristo, kama balikuwa wananivuruga na kuniua, ni kunifanya mubaya, kama bangeliweza déjà. Alors mwenye anakuwa ndani yangu kweli ni kuliko wa chef, kuliko walozi, wachawi, wafumu. Alors niko na furaha na niko na salama. Vile vile ninamsouhaiter bonne année. Merci.
Mungu abariki LGC, Mungu abariki wa vijana yote. Bakadre, tutakuwa na nyinyi na réunion leo après culte, msitoke. Mungu abariki waombezi kila mara kuniombea na wote wanaendelea kuniombea. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Thème yetu tayari nyimbo ilikwisha kusema ya kuwa bila Yesu mimi ni mtu bure. Amen. Bila Yesu mimi narudia tu ku niveau ya kwanza mali nilikuwa poussière, udongo. Amen. Bila Yesu, kama wewe njoo uko kitu mwa fulani, unaweza kusimama kusema hata kama Yesu pana, niko quelqu'un déjà. Kuko mtu unaweza kusimama vile tunasikia inaweza kuwa mzuri, lakini mimi naamini bila Yesu hakuna mwanadamu anaweza kusimama kusema niko quelqu'un, haiwezi kupatikana duniani kote. Yesu anabaki kuwa nani? Bwana. Anabaki kuwa nani? Mungu. Verset yenye hatukusoma iko katika Yohane 15 kutoka 5 mpaka 6, hatuwezi kusoma, niko na expliquer directement. Biblia, neno la Mungu inasema kaeni ndani ya nani? Yesu peke anasema kaeni ndani yangu. Usikaa ndani ya mambo yote yenye uko naona, yenye uko naishi ndani, yenye ama uko nai, usitia tumaini yako juu ya yale uko naona ama uko nasikia, yenye uko nagusa, yenye uko naishi ndani, lakini utie tumaini lako ndani yangu, maana mimi ni mizabibu. Amen. Na ninyi ni matawi. Swahili ile vraiment mnapoteaka ndani. Swahili ya bien yenye ninatakaka misema tu Swahili ya kwetu yenye nasemaka Yesu anasema mimi niko muti yenye inatoka tout droit kutoka udongo, niko na mzizi ndio mimi napanda sasa, niko wima. Haleluya, haleluya. Alors nyinyi muko matawi, branche, kama mnasema bien peut-être mtafahamu. Nyinyi muko enye kutoka mti kabambi, utaona mkono ingine inaenda hivi, mkono ingine inaenda hivi, mkono ingine inapanda hivi. Tuko nafahamiana? Alors mimi peke Yesu niko muti enye niko na uzima. Mimi ni mtu wa uzima enye inatoka tout droit kutoka udongo, mali mzizi yake inakunya mai kutoka udongo na mzizi wake inaenda inaenda mpaka kwa Mungu Baba, mpaka mbinguni. Alors nyinyi mufanye nguvu yenu yote, mukuwe sawa mkono ya miti, mukuwe attaché na mie, hata kama saison itaonekana kuwakata mukatae, hata kama shida itaonekana hivi, mujitenge na mie, musifanye nini? Musiitike, maana maji yenye iko naletea nyinyi afya sate yote iko ndani yangu, mti wa uzima, mimi peke. Haleluya! Muti mwenye atakuwa nafanya kichwa yake, ninachoka na kukaa hapa, atajiondosha yeye mwenyewe kutoka mimi mti wa uzima, naye miti itafanya nini? Itakauka. Neno la kwanza. Neno la pili, wakati unapotoka mbali nami utakauka, na wenye kupika chakula wa mama wataonekana, watakuja kuokota, wanaweka wapi? Ndani ya moto. Kazi yako inabakia nini? Kupika chakula na inaisha. Akaongeza kusema bila mimi Hamuwezi kufanya kitu chochote. Haleluya. Bila Yesu, hata kama unaimba, unaimba kukote ya shetani, unahubiri, unahubiri kukote ya shetani, mshahara yako haiko tena katika mkono wa Yesu, iko katika mkono ya shetani. Naye shetani yote munaenda kwa mwisho kwa moto. Haleluya. Kama nilikuwa na wasouhaiter bonne année ya Christ 2025 ya Christ, le plus meilleur mot, neno tamu tena mzuri sana enye ninaweza kujitakia mimi, enye ninaweza kujitakia hata wewe, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, ni kutulia ndani ya Yesu Kristo. Aliingia moyoni mwangu nikafanya nini? Nikatulia. Aliingia katika maisha yangu, sumu ya dhambi ikapotea. Kama narudia 10 ans, 15 après, kurudia nyuma, mipalistahili kusimama mbele yenu hivi. Amen. Sikustahili, lakini Mungu anafanya nini? Yesu akaingia katika maisha yangu na akanibadilisha, anaendelea kunikemea kemea, anaendelea kunitunza kwa njia ya neno la Mungu. Njoo tunaendelea mpaka wa leo, ni kwa ajili yake Yesu, maana anabadilisha maneno mengi. Bila Yesu Kristo, haleluya, haleluya. Bila Yesu Kristo, hata kama ulisema bonne année, uliwika usiku mzima kusema miaka ile iko mzuri, 365 jours yote iko bonne. Wenjo ulisema depuis tuliingia kunuvela, eske mguu yako maiko bado pika ibado wabado lala njala, batu bado zarau weye. Sasa juu ya nini ulisema bonne? Bonne yetu, bonne année, hatuwezi kuhesabu wakati tuko na fahamu ya kuwa tuna chakula, tunavaa mzuri, tuna ushuhuda mzuri. Wakati ile tunapokuwa tunasema miaka ile iko mzuri, pale tunajidanganya. Tunaweza kusema hii miaka iko mzuri, maana roho yangu inatulia ndani ya Kristo. Roho yako inatulia ndani ya Kristo. Mambo mabaya yote uko na hesabu, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, roho yangu ilikuwa hivi. Sasa kwa kweli niko naona mabadiliko pale, njoo uko ndani ya bonne année. Haleluya. Miaka ile wengi wengi wanaofahamu neno ile kusema ya kuwa unapokaa ndani yangu hauwezi kukauka. Iko neno la Yesu Kristo. Kama Yesu alishalandaka toka zamani mpaka leo, usiamini hii neno. Lakini kama Mungu hajawahi kutoka mtu ya bongo depuis zamani, depuis Adam, neno lake inatimia mpaka wa leo, hata na kesho neno lake itatimia. Alo, kama tunaamini ya kuwa tutakaa ndani ya Yesu Kristo, hatuwezi kukauka. Sema amen. Hatuwezi kuharibika. Sema amen. Hauwezi kupotea. Sema amen. Kuna mafundisho ya uongo, watasema wa vijana pana simamaka. J'aime pas de telle prédication. Kama unasema kijana mwenye anakuwa ndani ya Yesu Kristo ke wa vijana pana simamaka, mnataka mitoka hata nje. Jua pana yua neno la Mungu. Haleluya. Uko ndani ya Yesu Kristo, umeshikamana na Yesu Kristo, tumaini yako iko ndani ya Yesu Kristo. Sasa Yesu atakuacha je? Oh, wasichana msikie tayari korali ya basika ile yote ndio mimi nazisia zero. Ah! Unajua peut-être uko muombezi, peut-être uko mhubiri, kuna Kijana mwingine anakuwa mtakatifu kuliko wewe, anatembea na Mungu kusiri, wanajua namna gani anazikuwa anashuka mbele ya Mungu. Uko naleta na watoto wa Mungu zero, unatoka wapi? Mafundisho yako iko ya Biblia ama iko ya akili yako? Unajua Babiloni, hatuyafika juu ya Babiloni, mafundisho ya bongo. Biblia yako hapa ana glisse, ata glisse nini? Kaide yake kidogo, unasakunya verre moja ya kutoka Babiloni. Amen. Uko soma iko pale. Bila Yesu bila Yesu siko, bila Yesu siko na maana, siko kitu, siko na valeur. Hata wewe bila Yesu hauna valeur. Hata kama utakuwa na nini hauna valeur. Kuna wa millionnaire, kuna ba billionaire, kuna ba president, namna wanakosa Mungu, wanakosa uzima, wamefanya nini? Wamekauka tayari. Alors kama uko na Yesu hauna uzima, uko na uzima. Uko na uzima ya wasichana ama uzima wa milele? Uko na uzima wa vijana ama uko na uzima ya milele? Haleluya. Retroviseur. Wale wanatumizia moto, wanatumizia gari, wanayua kitu wanaita retroviseur. Haleluya. Bati anayua retroviseur, Papa Manase anayua retroviseur, Papa Joel vile anayua retroviseur. Retroviseur maana yake uone nyuma kama iko nini. Amen. Ndani ya mwendo yako nyuma ko nini, na hivyo ongoze vile le reste ya parcours yako mzuri. Nini ndio itakugérer? Retroviseur. Iko miroir yenye iko kidogo kumtugari ama kidogo kwa moto, kuvelo vile vile iko. Utaona nyuma mali uko natoka, na kama mtu gari ingine iko nafika isikutonge, na pale unajiongoza mbele mzuri. Retroviseur. Ndani yake tunataka kusema hivi, tulikuwa poussière, tulikuwa zero. Ile ndio usisahau kutoka akili yako. Hata kama unaokoka, hata kama unakuwa evangeliste, hata kama unakuwa mhubiri, hata kama ninakuwa nani, jamais tusisahau ya kuwa mwanadamu alikamatwa kutoka poussière, naye akapata valeur, akapata bei katika mkono wa Mungu. Sema, nimepata bei katika mkono wa Mungu. Nimepata bei katika mkono wa Mungu. Israeli alipata bei katika mkono ya Mungu. Kwa Israeli kulizaliwa manabii aina yote, miujiza ya aina yote, mambo ya ajabu ajabu ikazaliwa kule. Hata Biblia ile imeandikwa kwa Israeli. Wakati ya Salomo, Mungu akasema, namna unanijengea hekalu, nitakubariki na baraka ya ajabu, nitakuletea nguvu ya ajabu, mpaka hakuna atakaye kuwa sawa na wewe. Haleluya, haleluya! Hakuna mtu yule atakuwa analinganishwa na Salomo. Hata kama utakuwa mfalme, hauwezi kulinganishwa na Salomo. Yeye ni special. Na yule atakayebariki Israeli atabarikiwa. Yule atakayevitanisha Israeli anavitanisha Mungu. Israeli alipata bei katika mkono wa Mungu. Sasa sikia, je, Israeli mwenye Mungu aliinua kuliko yote, taifa yenye Mungu aliinua juu sana, Wakaenda ingia katika erreur, wakafanya zambi. Mfalme yao Manase, merci, umekwisha kubadilisha jina, merci. Manase akafanya mamiungu, bakafanya désordre mpaka anatoa mtoto yake kuwa sadaka kwa miungu. Amefanya nini? Aliacha rétroviseur, aliacha kuona fazi alitoka na mali alikuwa anaenda. Naye Mungu akakasirika sana, Mungu akakasirika sana, akasema lazima nitapunir, nitaonesha ya kuwa mimi ni Mungu, ni mimi niliyeshika Israeli katika mkono yangu. Jérémie chapitre 51 7, mali tulisoma, Babylone était à la main de l'Éternel une coupe d'or. Sasa Mungu anasema bo, namna haukujua ulikuwa poussière, haukujua ulitoka wapi. Nilikubariki, nilikupamba na ulijulikana dunia kote. Walikuwa nakuja kusikia neno la ajabu ya miujiza kwenu kwa Israeli. Namna mumeacha njia, Mungu akakamata Babylon. Biblia sema katika mkono wa Mungu Babylon alikuwa sawa coupe d'or, sema verre enye bametengeneza na nini? Na or. Haleluya. Or. Ukisoma Yeremia, Biblia sema Mwanzo 1 inasema Nebukadneza ufalme yake ilifananishwa na or vile vile. Haleluya. Ukisoma kitabu utasoma temple, kanisa ya makutaniko ya wana Israeli, maviumbe ya ndani yote Mungu alifanya na nini? Na or. Haleluya. Or inaonesha unakuwa mwenye unabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Tulisema wakati mtu anakuwa katika mkono ya Mungu anapata nguvu. Wakati mtu anakuwa katika mkono wa Mungu anameremeta. Wakati mtu anakaa ndani ya mti wa uzima, ndiye Yesu Kristo, hawezi kukauka, naye anatamaniwa na watu wote. Haleluya. Babylon akaona sasa nini? Nimekwisha kuwa mtu wa nguvu, nimekwisha kuwa mtawala, sasa inaomba nivuruge madunia yote. Akaanza kuvuruga dunia, akaanza kutawala dunia na kuingiza sasa maovu. Haleluya. Sasa namna amekwisha kuwa pomba, anatengeneza miungu, anatengeneza maarufu, anatayarisha uasherati, anatayarisha furaha ya aina yote. Siku Mungu atakutuinuaka mpaka tunapanda mpaka mawingu. Haleluya. Mpaka tutajulikana kudunia yote ke kuiga barrière kuna mtu mmoja jina yake Jeff-Béni. Usisahau kuwa ulitokaka kupoussière. Siku utaimbaka waimbaji mpaka dunia Israeli iko natafuta nyimbo yako, usisahau ya kuwa ulitokaka kuudongo. Siku uombezi yako, siku kievangeliste yako inajulikana mpaka watu wakuwe wanasoma ku internet, wanasoma ku maécran. Usisahau ya kuwa ulikuwa zéro. Ndio maana tuliimba bila Yesu hatuko na maana. Yesu akitosha tu neema yake kutoka juu yako, peut-être mwingine atakufa tu sasa hapa kanisa. Bongo haki, bongo haki. Yesu alisema sasa nina retirer macho yangu kutoka juu yako. Mara ngapi shetani anaweza kuvuruga? Haleluya! Bila Yesu mimi ni bure. Unaweza kufanya kitu bila Yesu, unaweza kufanya yote, lakini mshahara pana, mshahara patron kabambi iko shetani.
Maana unakataa kufanya kwa Yesu, unakataa kukaa katika mti wa uzima, pale uzima wa milele haiko. 2025, bonne année. Bonne année pamoja na Yesu Kristo. Ikafunuliwa kwa mfalme Daudi kusema hivi, siku moja, siku moja haiko hata ndani ya pahali patakatifu, haiko vile katika pahali takatifu, siku moja kuparvi. Ah, papa apôtre, kama ungeniexpliquer tena, malheureusement leo mimi ndio prédicateur. Haleluya. Partie tatu. Kwa mfano nyumba hiyo nagawa na partie tatu. Partie ya kwanza iko fazi mnaingia na makelele yote. Fazi ya pili iko fazi wa kuhani wanaingia kwa ajili ya sadaka. Fazi ya tatu hapa madhabahu iko fazi mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ya ajabu, anaingia anaenda beba muzigo ya watu, anapresente na Mungu. Ndio sasa Daudi akafunua kusema siku moja kule nje fazi watu ovyo wanafika na mambuzi, unataka kala dasa ya ng'ombe itakuwa tonga mgongo wako. Watu walikuwa jana mang'ombe pijo kuku. Daudi anasema hata pale ningelikaa tu siku moja, inazidia siku milioni, inakuwa zaidi, iko mzuri sana. Kaa ndani ya Yesu, mimi nikaa ndani ya Yesu, mimi nitulie ndani ya Yesu, na hapa furaha yetu ni kubwa. Haleluya! Furaha yetu iko ya kupita bonane, furaha yetu iko ya milele na milele na milele. Babiloni kichwa ikafanya nini? Inapanda, anapanda, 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 anajenga maovu duniani kote. Sasa verre yenye kuwa ya or ile anaanza kukunyisha watu zambi dunia kote, wanaanza kukimbia kwa ajili ya zambi ku Babiloni. Naye akili ya Babiloni ikapanda. Nebukadneza naye akaenda ku Israeli, anakamata mfalme kuja hapa, enda abudu sanamu kwangu. Vice president enda abudu kwangu. Wakuhani wale walikuwa tumika kuhekalu, wale walikuwa naomba, walikuwa na abudu, walikuwa na tukuza Mungu, anawazola tu kuya mwende waabudu sanamu. Anakamata watu wa mali wa commerçants, nyenda litumika kwangu, hamwezi kurudiaka kwenu tena, muko watumwa wa prisonnier. Wale wanafanyaka kazi ya mkono yote amewaweka kwao kwake. Utafanya kazi yako yote na salama, lakini ufanye nini? Uabudu sanamu. Nabii Daniel kwapi? Twende kule. Oh, miko nani? Enda. Sino teti. Uko nani? Enda. Haleluya. Kama Mungu anatuinua, tusidharau watu. Kama Mungu anatuinua, tusitesaka watu. Kama Mungu anatuinua, tusiongeaka mambo mabaya juu ya watu. Kama Mungu anatuinua, tujue ya kuwa ni taifa la Bwana. Zaidi na ile, Nebukadneza akaenda akazola mavitu vyote ya hekalu ya dhahabu, 780 tonnes ya or enye watu walijenga naye mavitu mbalimbali. Ingine ilikuwa sadaka 780 tonnes. Un tonne iko 1000 kilos, multiplier 780 par 1000, ça fait combien de millions? Yote Nebukadneza akazola, anaenda tia pale. Hii ni question nitakuwa nauliza tena na papa apôtre. Sanduku la agano lilienda wapi? Presence ya Mungu ilienda wapi? Walichoma, walifanya je? Haleluya! Biblia sema yote Vitu vyote ya hekalu ikaenda ku Babiloni. Na kisha Nebukadneza akachoma hekalu ya Bwana. Likuwa mfalme ya ajabu, mwenye nguvu ya ajabu, mwenye anakuwa mubaya kuliko wabaya yote. Akachoma na hekalu, kisha akasema muvunje clôture ya Israeli, mukanyake Israeli. Wajeshi wakatoa toka, wanapie Israeli, wanavuruga Israeli. Israeli kwa kuwa poussière. Juu ya nini? Wakasahau Mungu alikuwa anatumizia kwa neema, wakasahau ni Mungu alikuwa anajitukuza ndani yao, wakakosa kukuwa na retroviseur, kuona mahali walipotoka. Siku Abraham alikuwa analia, je, naweza pata hata mtoto mmoja? Naweza pata hata mtoto mmoja? Ndio Mungu akaleta Israeli. Wakafanya nini? Wakasahau. Na conséquence ikakuwa kubwa sana. Mfalme akanyang'anya mtoto akili Shadrach Meshach kubiro kule, franga ya wakomesa kwake. C'est-à-dire mfalme akakuja na kuvuruga yote. Haleluya! Wakati tunapotoka ndani ya Yesu, tuko tayari kwa ajili ya kupokea mabaya yote. Haleluya! Kama tunakaa ndani ya Yesu Kristo, mabaya yote iko na devoir ya kukimbia sie. Shetani na utawala yake yote itatukimbia automatiquement kwa ajili ya Yesu mwenye anakaa ndani yetu. Lakini wakati Yesu pana, tuko bure, hatuna valeur, hatuna maana, tunakuwa zaidi na poussière. Bila Yesu mimi ni bure. Sasa Mungu akaona, nililetea Babiloni rusha hivi nitengeneze taifa langu Israeli. Sasa ninamletea mamlaka, ninamletea heshima, anavuruga yote, anaenda au-delà des limites. Uko DG, uko na oblige ba condition ingine iko apita limite yako. Uko mwongozi ku groupe moja fulani, il faut batu bakuletea heshima enye balikuwa naletea Mungu, ndio baletea weye. Jericho, Babylon, mfalme Mungu akasema sasa inakwisha. Ulikuwa verre ya or, Mungu akainua Babiloni hivi yulu blekeche. Babiloni faikana je? Blekeche. Haleluya. Maneno ya Mungu ile jo. Panda hapo tu. Panda, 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 panda. Mimi sikia mahubiri ya Papa Joel mwa inafurahisha kabisa. Panda. Hata urefu yako iko aguza nini? Kule iko aguza na mawingu. Ushafika pie mbali. Toka pale sasa kuanguka yako itakuwa sawa sawa na mtu anaanguka kutoka hapa. Kuanguka yako itakuwa je? Sikia kuwika ya Yeremia nabii. Israeli, Israeli, mfalme ile mwenye anatesa hivi, mwenye anabeba na agano yote, sanduku yote, mwenye anavuruga Israeli na kuwa poussière. Hey, Israeli, Babiloni inaanguka, Babiloni inakwea. Shadraka akasema meno ilikuwa kumoto, ilikuwa terrible. Sasa yote inaisha. Hey, Babiloni inaanguka. Sasa mataifa yote wanaona Babiloni inaanguka. Tufanye nini? Tuharakishe. Babiloni anavunjika naye analumia sana. Verset 8 anasema Babylone est tombée, il est brisé, j'ai misé sur elle, passé des pommes s'il s'appelait. Peut-être elle guérira. Bandugu, Babylone kwa letea sita accès libre, tulewe, tuesheratika, tufanye mazambi yote. Babylone pale kwanza wa Israeli, oh nyote mtakatifu, oh nyogopa Mungu. Babylone ndio ilikuwa vraiment furaha ya moyo wetu. Babylone itaanguka hivi je? Babylone ikaanguka na kuvunjika. Tukamate madawa kidogo kidogo, tutie kukilonda yake, peut-être anaweza kupona, peut-être anaweza kuwa bien. Jérémie alikuwa présent à l'époque, selon Bible, ni kwa tangangu Bible. Nous avons voulu guérir Babylone. Nani anasema? Yeremia. Tunataka kuponyesha Babylone. Sasa kama tunaenda vile ku Israeli, hichi vile naisha yake. Kule vile hekalu vile pana. Mambo yako matata. Alors, tufanye je si sauver tu. Hata hivi nilikuwa hapa sikuabudu sanamu ile. Mais tutengeneze tu Babylone akuwe mzuri. Nous avons voulu guérir Babylone, mais elle n'a pas été guérie. Parce que son châtiment touchait jusqu'au ciel. Tunapima. Yeremia anasema sisi tunapima, si waombezi tunapima, si Wakristo wenye tunakaa hapa tunapima. Babilone anaanguka kilonda yake pana pona, tunapima kuswanyeye hakupata solution. Sasa tufanye nini? Tukimbie, turudie, hata kama tutalala nje Israeli, turudie, tutajenga hata nyasi, tutaanza omba ndani. Papa Apotre anasemaka hivi, hata kama tunaomba je kwa maneno ya Kongo, Kongo tarudia normale mpaka siku ya Edeni kule kushamba la Edeni, dunia rudia normale. Tushaomba ngapi? Tunakataa vita. Merci. Kesho terrible. Tunakataa kulewa. Kesho watu yote na pombe kumkono hivi. Tunakataa, tunachoma mabari, majumba yote ya wewe pale. Bako na jenga ingini. Ubaya ya Babiloni ilipanda mpaka kumbinguni. Ha? Ilipanda yulu sana. Alors Mungu akadeside mzuri Babiloni avunjike. Alors maombi tuko nafanya kwa ajili ya dunia iendelee mzuri, itengenee iko mzuri, lakini tujue ya kuwa dunia yenye tuko ndani yake inaharibika sana. Kama batate yetu walikuwa naishi bila kujua Biblia, bila kujua information, sasa kutouch deja maneno ya Israeli. Mungu anafanya hivi, maji inakata dunia sehemu ngapi? Moto inachoma ku Los Angeles ngapi? Hatuko napata hapa sasa. Eske telefoni iko mubaya? Iko bien. Sasa ubaya yake iko ngapi? Ubaya yake iko na vuruga watu wote. Sawa, Babiloni alikuwa na vuruga kama uko ta pasteur, uko ta nabii, uko commerçant, uko ta mlima shamba, ananyang'anya, anavuruga. Hivyo hivyo shetani anatia mamtego yake mbalimbali kwa siku ya mwisho kuvuruga watu yote. Kama hatuwezi kukaa sawa mti ndogo inakaa ndani ya mti mzima, sisi tutakauka na tutatupwa pembeni. Bona nele ndio tosha ta milele na milele kutoka akili yako. Wasi hesabu ta bona ne. Kila siku iko sawa, tuna masiku yote ya bona ne. Haleluya. Kupona na iko 26 heures ama 24 heures. Kumwezi moya bona na iko tu semaine ine. Kila kitu iko sawa sawa. Ala kama tutatia kunia yetu bonne année, bonne année, bonne année, Yesu pembeni, inatia tunajitosha mbali na Yesu, hatuko na uhusiano na Yesu, kusema connexion personnelle, uhusiano yetu ya upekee na Yesu Kristo. Pale bona na ile haina maana kuliko ile Daudi alisema hata siku moja yekala hata kule uwanja ya makutano iko mzuri sana. Haleluya. Kuamini kwa Yesu Kristo haiko tu kuimba. Waimbaji, mimi niko mwimbaji. Siku mwana niko imba terrible. Wakasema nizo na bateje yote. Kukaro, watu nyumba najua karo iko. Kutest, test ya kiroho. Ufunuo na mwangika juu yangu. Wow! Jeff, ukitoka toka hapa bila kukamata decision, mimi siwezi kukuaka Mungu yako. Nafika karibu papa pastor apote. Mimi niliacha kwanza kuimba, nilikuwa tu kwa Mkristo. Wasema no, endelea tu kuimba. Mewewe kuimba pana yote. Kuhubiri pana yote. Kuomba vile pana yote. Fa portier vile pana yote. Objectif ya kuokoka ilikuwa siku moja Babylon asituharibisha kwa milele, dunia isitunyang'anye kwa milele. Yesu akuje atukamate tuende wapi? Kwetu mbinguni. Les 12h30 sont venus. Merci. Thème yetu tulisema bila Yesu mimi ni bure, sina maana. Enye nitatafuta ku 2025 nikuwe na Yesu, ukuwe na Yesu, nikuwe na uhusiano na Yesu. Hata kama pepo inakuja kuvunja mti ya kidogo, anakuwa atashe na Yesu. Yesu alisema hawezi kudanganya mwenye anakuwa ndani yake, hawezi kukauka, hawezi kuharibika, hawezi kupotea. Kama yeye anakuwa sawa okle yangu mwana analandaka sana, kama anakuwa sawa mamaleki yangu yote akezikuwa bongo pale, ndio tunaweza kufanya yote tunataka. Lakini kama Yesu pali landaka Adamu na Eva, mumekula tunda ile mutakufa, na mwisho wanakufa. Kama Yesu apali tanganyaka Abraham kusema hata na sata, hata kama mama Sara kuwa mzee, nitamletea nguvu, atabeba mimba, atapata mtoto. Kama Mungu apali tanganya vile vile Noa, hata yeye peke kudunia alisikia neno na akasema siwezi kubadilika, acha nisimame, na mwisho akaona gharika bahari. Kama vile vile Mungu ahidi kwa njia Isaya ya kuwa nitawatumia mtoto na atakuwa mfalme, atakuwa mkombozi. Leo tuko naongea juu ya Yesu Kristo, inatimia. Na kama Yesu alisema siku za mwisho itakuwa siku za hatari, na yele leo siku ya hatari tunaingia ndani yake yele. Mavurugo iko duniani kote, alama ya aina yote iko pale, inaonekana tayari. Kama kweli neno lake inatimia, 1, 2, 3, 4, mpaka leo inaendelea kutimia, seke Yesu atarudiaka tu, naye atarudiaka tu, atanikutaka tu, atanikutaka. Je, eske nilimpokea? Eske nilikaa ndani yake? Eske nilijitosha deja kutoka ndani ya Yesu Kristo? Itakuwa ole ole kwa ajili ya Mwenye hawezi kudumu kukaa mpaka siku Yesu atakuja ndani ya mti, ndiye Yesu Kristo. Bila Yesu mimi ni bure. Anajua shida yangu, anajitatua. Katika Mathayo 10:30, Biblia neno la Mungu inasema, et même les cheveux de votre tête sont tous comptés. Et même les cheveux de votre tête sont tous comptés. Kusema hata nywele ya makichwa chetu yote inakuwaka inahesabika. Haleluya! Kila mambo yetu yote inakuwaka katika mkono wa Yesu Kristo. Anajua maisha yetu, anajua shida yetu, anajua nini ni hitaji yetu, na yeye anasema hata kama tuko naona mahitaji yetu iko gawia ama msaada yetu iko na gawia, tusitoke ndani yake, tukae ndani yake ili tusikauke, ili tusiharibike, mpaka mwisho tukuwe na uzima wa milele. Mbali na sisi kuna shetani mwenye anakuwa na kolere sana, anatafuta kuharibisha maneno yote, kuharibisha kila mmoja wetu asisimame ndani ya Yesu Kristo. Alors, souhait yangu bonne année ikuwe ya kukaa ndani ya Yesu, na Yesu atatusaidia, atatuwezesha, atatupigania, na kwa mwisho tutakuwa washindi ndani ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni atubariki. Merci.